Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV, tunakusogezea habari mbalimbali za michezo kupitia uchambuzi wa magazeti mbalimbali yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi hii ya leo. Subscribe na kulike Bugene TV ili wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapojiri. Tukianza na gazeti la Mwana Spoti asubuhi hii ya leo lenyewe lina habari kim kim za michezo, ikiwemo kubwa kabisa, Simba yampiga stop Inonga, atupa bao Kaitaba, Mgunda kashindikana, Prisons ya ua. Simba yampiga stop Inonga, atupa bao Kaitaba, Mgunda kashindikana, Prisons ya ua. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Mwana Spoti asubuhi hii ya leo. Habari nyingine katika gazeti la Mwana Spoti ni Mzizima Debi, Kaze atangaza vita kali. Mzizima Debi, Kaze atangaza vita kali ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwana Spoti asubuhi hii. Ratiba ya TPL leo Alhamisi, Mbeya City versus Singida Big Stars saa 10 kamili jioni Mbeya. TPL leo Alhamisi, Mbeya City versus Singida Big Stars saa 10 kamili jioni siku ya leo kule Mbeya. Habari nyingine katika gazeti ya Mwana Sport inasema Asukile afichua siri ya benchi. Asukile afichua siri ya benchi ni habari nyingine katika gazeti la Mwana Sport asubuhi hii ya leo. Hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwana Spoti. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwana Spoti, huku moto utawaka, huku moto utawaka, Manchester City versus Liverpool, huku moto utawaka ni Manchester City versus Liverpool. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwana Spoti asubuhi ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kusoma habari hiyo kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwana Spoti ni Simba Yanga kama fainali. Simba Yanga kama fainali ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwana Spoti asubuhi hii ya leo. Ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwana Spoti asubuhi hii ya leo. Kwa upande wake Mwanahabari Michezo lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Yanga Sports Club tutasajili nyota kuboresha kikosi. Rais Yanga Sports Club tutasajili nyota kuboresha kikosi. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema klabu yake itasajili nyota kadhaa kuboresha kikosi kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania bara. Habari hiyo kubwa kabisa katika gazeti la Mwanahabari Michezo ikisomeka hivyo, Rais Yanga Sports Club tutasajili nyota kuboresha kikosi. Habari nyingine ni Simba Azam wapoteza alama 2 ugenini. Simba Azam wapoteza alama 2 ugenini, watoa sare Yanga kunusa ubingwa. Watoa sare Yanga kunusa ubingwa ni habari kubwa katika gazeti ya Mwanahabari Michezo asubuhi ya leo. Prisons yaangusha kichapo 2-0 kwa Dodoma Jiji. Prisons yaangusha kichapo cha 2-0 Dodoma Jiji. Harmonize amwangushia Kajala jumba bovu, Diamond atajwa kuhusika. Harmonize amwangushia Kajala jumba bovu, Diamond atajwa kuhusika. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kupata habari kemkem za michezo zilizomo ndani yake asubuhi hii ya leo. Michezo Nipashe kwa habari yake kwa upande wake lenyewe hapa lina picha ikimuonyesha Clatous Chama akiwa hapa na Mayele. Acha takwimu ziamue, acha takwimu ziamue. Clatous Chama Simba yuko hapa pamoja na Feitoto katika picha hii kubwa kabisa katika gazeti hili la Michezo Nipashe, kukiwa na maneno yaliyosema acha takwimu ziamue, sisi pasi za mwisho. Clatous Chama Simba 9, Sixtus Sabilo Mbeya City 6, Saido Ntibazonkiza Geita 6, Ayubu Lyanga Azam FC 6, Mohamed Hussein Simba 4, Nicholas Kian Singida Big Stars 4, Ali Ramadhani Kagera Sports 4. Hizi ni habari ambazo ziko katika gazeti la Michezo Nipashe. Imeandika hapa acha takwimu ziamue, ikionyesha takwimu za assist, pasi za mwisho zilizo za kutolewa na wachezaji mbalimbali ambao Clatous Chama Simba ana 9, Sixtus Sabilo Mbeya City yeye ana 6, lakini Saido Ntibazonkiza yeye Geita ana 6, Ayubu Lyanga Azam FC ana 6, Mohamed Hussein Simba ana 4, Nicolaus Gyan Singida Big Stars ana 4, Ali Ramadhani kutoka Kagera Sugar ana 4. Lakini habari hiyo inaendelea kusema amehusika katika mabao 12, assist 9, mabao 3 katika mechi 13. Huyo ni Chama. Lakini kwa upande wa Feitoto amehusika katika mabao 8, assist 2, mabao 6 katika mechi 14. Hizo ni habari zinasema acha takwimu ziamue, upande wake upo Clatous Chama na upande wake upo Feitoto. Habari ikisindikizwa na habari inayosema amehusika katika mabao 12, assist 9, mabao 3 katika mechi 13 Chama. Upande wa Yanga Feitoto amehusika katika mabao 8, assist 2, mabao 6 katika mechi 14. Acha takwimu ziamue ni habari kubwa katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi ya leo. Simba yaitwa mezani kwa Saido. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Simba yaitwa mezani kwa Saido. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi ya leo. Nabi na mtihani kwa Kambole Yakoba. Nabi na mtihani kwa Kambole Yakoba ni habari nyingine katika gazeti la michezo Nipashe. Wageni wengine wawili kutolewa kwa mkopo. Wageni wengine wawili kutolewa kwa mkopo ni habari katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi ya leo. Simba Queens Yanga vita leo. Simba Queens Yanga vita leo ni habari nyingine katika gazeti la michezo Nipashe. Jipatie nakala gazeti hili ili uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Wamachinga Sports wenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema winga TP Mazembe Isaac Tshabangu kuikamua Simba shilingi milioni 230. Winga TP Mazembe Isaac Tshabangu kuikamua Simba shilingi milioni 230. Hiyo ni habari katika gazeti la Mwachinga Sport asubuhi ya leo. Simba wagawana alama na Kagera Sugar watoka sare ya goli 1-1 Kaitaba. Simba wagawana alama na Kagera Sugar watoka sare ya goli 1-1 na Kaitaba. Prison yaichapa Dodoma Jiji 2-0 Sokoine ni habari nyingine katika gazeti la Machinga Sport asubuhi ya leo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kufaidika na habari kemkem za michezo zilizomo ndani yake. Zanzibar Leo michezo lenyewe na habari kubwa kabisa, Azam matumaini kibao Mapinduzi Cup. Azam matumaini kibao Mapinduzi Cup ni habari katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Simba yaihofia Yanga ligi ya wanawake ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo, ikiwa na habari hiyo kubwa inayosema Simba yaihofia Yanga ligi ya wanawake. Al Nassr yamtajirisha Cristiano Ronaldo ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo, likiwa na habari hizo kemkem za michezo asubuhi ya leo. Jipatie nakala ya gazeti la Zanzibar Leo michezo uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Kwa upande wake Habari Leo michezo lenyewe la habari kubwa inayosema Simba Queens Yanga Princess kisasi, ukurasa wa 23. Simba Queens Yanga Princess kisasi, soma ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo michezo. Morocco wapokelewa kishujaa, soma habari hiyo katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Habari Leo michezo. Kaze atuma salamu Azam. Kaze atuma salamu Azam ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo michezo asubuhi ya leo, ikiwa na habari hiyo kubwa kabisa, Kaze atuma salamu Azam. Yanga yaweka rekodi ukaguzi. Yanga yaweka rekodi ukaguzi ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo michezo, ikiwa na habari hiyo Yanga yaweka rekodi ukaguzi. Lakini habari nyingine katika gazeti hili, Azam ya kwama Geita. Azam ya kwama Geita ni habari nyingine kubwa katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kufaidika na habari kemkem za michezo zilizomo ndani yake. Kwa upande wake gazeti la Jamvi la Habari Sport lenyewe linasema Simba yashindwa kutamba Kaitaba. Simba yashindwa kutamba Kaitaba, yagawana pointi na Kagera Sugar, sasa alama 6 nyuma ya Yanga. Simba yashindwa kutamba Kaitaba, yagawana pointi na Kagera Sugar, sasa alama 6 nyuma ya Yanga. Azam FC yachechemea mbele ya Geita Gold ni habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari Sport. Azam FC yachechemea mbele ya Geita Gold ni habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari Sport asubuhi ya leo. Leo kwa Mkapa hapatoshi, mtanange ligi kuu wanawake ni habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari. Haya ni magazeti tuliyokusanyia asubuhi ya leo yakiwa na habari kemkem za michezo. Jipatie nakala za magazeti haya uweze kufaidika habari kemkem zilizomo ndani yake. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV kwa habari nyingi za michezo. Asante.